Countdown ya Amplifaya. Hili ni fungu la sita kwenye Countdown ya Amplifaya leo. Mimi naitwa Millard Ayo, hii ni Clouds FM na tulisema kwamba nyota tatu pia anavishwa wiki hii P Funk Majani. So tutakuwa na simulizi ya P Funk Majani. Wiki iliyopita tulikuwa na simulizi ya Mtanzania mfungwa Lilian kule Indonesia. Wiki hii tuna simulizi ya P Funk Majani, producer, godfather wa Bongo Flava ambaye mikono yake imenyanyua Bongo Flava kwa mamilioni kwa mamilioni ya thamani. Leo hii ni ajira, leo hii Bongo Flava imeajiri wengi, vijana ndio nafasi yao pia. So inawezekana uliwahi kumsikia tu P Funk Majani, P Funk Majani, na umekuwa pengine ukisikia interview zake fupi fupi. So Amplifaya Clouds FM wiki hii inampa nafasi maisha yake pembeni ya Bongo Records, Bongo Records yenyewe. Kama ulikuwa hujui, P Funk hakuendelea na form 5 na 6. Baada ya kumaliza form 4 alionyesha kwamba bana damu yake iko kwenye muziki zaidi. Wazazi wake wakamsupport, wakakubali na wakampeleka kwenye muziki.
I cut off at after form 4, from going to form 5, nikasema no, nikaenda kusomea engineering.
Yeah. Okay.
Kwa sababu hapo tayari nishakuwa mpenzi wa mziki. Wazazi wangu wameona kabisa hapa huyu ameshapata anachokipenda. Umenielewa?
Yeah.
So they said, "Hey, this guy is not interested in basic education. Let him focus on this."
Wakati huo ulikuwa ushaanza kupiga piga beats?
Tayari mimi nimeanza kupiga beats I think 92, 93. So tayari tulikuwa na kikundi chetu shuleni, tuna rap, tunatumbuiza, tulikuwa naenda kwenye mashow na marehemu nani Kim and the Boys alikuwa anaandaa, ndio tunakutana na kina Sugu, kina Kwanza Unit na nasahau kivipi. Kwanza Unit ndio amenilea mimi.
Yeah.
Yeah, wamenifundisha misingi ya hip hop na vitu vyote.
Bana.
Yeah.
So ukaenda Netherlands.
Netherlands, Amsterdam.
Amsterdam.
Miaka 2 nikasoma sound engineering kule, nikarudi Bongo na ndio nikawa na studio yangu, ndio nikakutana na kina Saigon na hapo tayari kina Kwanza Unit na wajua, tukawa nafanya kazi na watu kina nani Sebastian nani Maganga alikuwa na crew yake inaitwa Afro Rain.
Maganga. Alikuwa msanii yule.
Kabisa tena alikuwa anatisha anatisha kabisa. Naona watoto wote waliokulia chuo kikuu wote walikuwa na chana. So Paul Beda pia, sijui unamjua Raymond Beda, wote Hashim, Dogo Hashim, wote wametokea kule chuo.
Yeah. Namfahamu eh. Eh bana eh. Dogo Hashim. Eh bana eh. Mzee yuko hapa bado?
No, mzee ndio waliachana na mama 96 7.
Kwa hiyo yuko wapi?
Yeye yuko alienda Uganda, akaenda akarudi Uholanzi.
Okay.
Yeah.
Lakini mnawasiliana au unakwenda kumtembelea?
Sasa tulianza kuwasiliana juzi kati kwa sababu kuna changamoto za kifamilia zimetokea kidogo, ndio mawasiliano yameanza kuwa tena mazuri.
Ah. Wakati wote ulikuwa wasiliana naye.
Sio mazuri.
Eh. Ai bana. Kwa hiyo umelelewa na mama wakati wote.
Miaka yote niko na mamangu.
Na mama yuko sasa hivi.
Yupo lakini sasa hivi yuko kwenye matibabu kidogo, hali yake sio nzuri, so tumwombee Mwenyezi Mungu aweze kupata nafuu.
Amen. Yeah.
Amen. Yeah.
Ana umri gani sasa hivi mama?
Mama na 72 kama sijakosea, ndio 6.
Eh bana. Wewe ni baba wa watoto sita sasa hivi. Mtoto wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wa kwanza ni 21, yuko Uingereza, anasomea mwaka wa 3 wa uwakili, anafanya corporate law. Yes.
Okay, mamake Mtanzania pia.
Mamake ni Mtanzania, mtu wa Moshi, ni Mpare na Mchaga, Mchaga na Mpare, babake Mchaga, mamake Mpare.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Na wa pili?
Wa pili ni mtoto wa Kajala, Paula, yuko Shinyanga boarding, na umri wake ni ametimiza 17 tarehe 15 mwezi wa 7.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo mama ni watoto sita, mama wako wangapi?
Mama wanne.
Mama wanne.
So na mwingine tena ni mtoto wa kiume anaitwa Peter, tumempa jina la babu yake ambao ni mtoto wa Munira, sijui kama mnamjua, ni QQ Trends.
Yeah. Simfahamu. Okay, nilishasikia hiyo.
Yes, yeah.
Watano?
Watano ni Pavin ambao ni mtoto ambao ni wa mke wangu ambao tuko pamoja sasa hivi, ndio wa kwanza huyo ana miaka 8.
Okay. Okay.
Alafu tuna mwingine anaitwa Pavak wa kiume, so Pavin bana.
P ziko za kutosha. Eh.
Alafu wa mwisho ni Paris.
Paris.
Paris, yeah.
Okay.
Ako kamezaliwa siku moja na B Dozen. Yeah.
Ametisha sana.
Ametimiza mwaka juzi kati.
Okay. Hongera sana.
Ndio.
So mke ndio huyu ambaye watoto wawili wa mwisho, watatu.
Watatu.
Hao wengine hamkuingia kwenye ndoa.
No, but naona ujana wa kwanza nilikuwa mdogo sana, nilikuwa na miaka 17, ilikuwa kama unajua kosa.
Lakini ukiona sasa hivi unafurahi sana maana amekuwa, unapiga naye story.
Amekuwa na watu wakitaka kumwona anaitwa Pati underscore Aika.
Mhm. Na inatokea wakati mwingine unapokuwa na watoto kama hivyo, mama zao wanaweza kuleta shida kwenye mawasiliano na vitu kama hivyo, wakiona kama uko umesha move on na uko sehemu nyingine. Haijawa ngumu kwako?
Nashukuru nani, okay mama tena ndio kinachonisumbuaga hicho, lakini mama wa Patricia niko naye vizuri, tunawasiliana.
Mm. Mm. Yeah.
Kajala tunawasiliana, lakini nani ndio sijaongea naye siku nyingi sana, na mpaka nasikia alimbadilisha mtoto jina sijui nini, huyu nani huyu Munira.
Oh.
So I don't know whether it's true or not, so there's no communication.
Hata mtoto.
So communication na mtoto naipata kupitia nani sasa, kupitia Paula.
Mm.
So yeye na Paula are best friends.
Mm.
Yeah. So yeah.
Haya bwana, pole sana.
Lakini ndio maisha bana, ndio inavyokuwaga.
Yeah, ni kweli eh.
Yes.
Lakini kuna sometimes unatamani kama baba kuwa nao karibu, walee, wape miongozo mizuri.
Yeah, of course. Ningekuwa na uwezo ningewachukua wote.
Mm.
Lakini sasa even kinani is quite difficult to deal with all the children and mimi mwenyewe I'm struggling, unajua, nahangaika na maisha pia, trying to build a life and a future for myself.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeah.
Na una handle vipi kwa mfano kama Paulo kuna wakati anashambuliwa na mama yake kwenye mitandao?
Kusema ukweli, I'm going to be honest. Kitu kimoja Millard, ukitaka kukijua, mimi ni mtu mkweli, sipendagi kuficha kitu au naongeaga tu ukweli.
Yeah.
Kama itani cost, it will cost me, you understand?
Mm.
Nilimwambia kwamba do not do this, not leo, not jana, ni muda kwamba huyu mtoto kama unataka alelewe vizuri, aishi mazingira mazuri, usimuexpose because you already have this popularity na watu tayari they have a certain image of you and they portray you in a certain way.
Mm. Mm. Yeah.
Mweke pembeni huyo, mwache aishi maisha yake. Kama atakuwa ataamua kutaka kuwa socialite au nini, umenielewa, utafanya hivyo, lakini sio kwa sasa.
Yeah. Mm.
She never listened. So ikitokea kitu mara she always expects me to come in.
Mm.
Kama mara mwisho ilitokea ile clip ya no, ya ngono ile ya mtoto mwingine, mtu anaofanana naye ile.
Anatwek. Yeah.
I mean, if you didn't expose her, hakuna mtu angepoteza hata muda kuanza kufananisha, sijui unanielewa?
Mm. Mm.
So kuanzia kipindi kile tayari, even before alivyokuwa mdogo na Dogo Janja, sijui nini, tulikuwa nasikiaga story, you remember?
Mm. Mm.
There was no need for that. Kama Patricia, nani anamjua Patricia? Sasa hivi ni mtu mzima, ndio maana nasema unaweza kumfollow.
Yeah.
Na ana akili zake timamu, 21, sio mwanafunzi tena.
Mm.
Ndo anasoma chuo lakini ni mtu mzima, sio mwanafunzi ambao tunasema kisheria, unajua, she's a grown woman.
Bye. Yeah.
Yeah.
Sasa, ni kweli kwamba ulimpa vitasa Dogo Janja baada ya kugundua?
No. Tuhadisie hiyo, anaongeaga, tunachekaga kwenye media. So ngoja nikwambie ukweli.
Eh.
Mimi na Madii tulicheza mchezo kwamba bana, hebu tumseti huyu dogo, tumfundishe adabu kidogo.
Ehe. Mm.
Bana, mimi nitamleta Madii, ndio nakuja naye sasa hivi ananitonya nini.
Mm.
So kufika pale ni kama tulikuwa nakatisha vile.
Yeah.
Lakini wote mimi na Madii tulikuwa tunajua anachofanya. Ni mpaka kamkwala kidogo.
Mm.
Unajua Dogo Janja na Paula, I think Paula alikuwa na miaka 9 tu.
Mm.
Na Dogo Janja tayari 16, 10 na ngapi. Unajua dogo mtu mzima sasa hivi, usimuone.
Yeah. Eh, kabisa. Eh. Anaenda vitu vikubwa sana. I say.
So it was just nani, so hamna vitasa wala nini, tulikatisha tu kidogo,
Mm. Sawa.
kumkemea.
Sawa. Ni sahihi.
Ndio.
Bro, hivi sasa hivi ushawahi kuhesabu ngoma ambazo ulizitengeneza zikawa smash it kwenye radio?
Ziko nyingi.
Zinafika
100 zimeshafika.
200 zinafika?
Sidhani smash kama zile hit kabisa.
Eh.
Redioni zimeenda nyingi, hata 100 ngapi, 500 zimeenda.
Lakini smash hit I'm not sure zinafika 200, labda mfanye utafiti huo.
Ah, lakini zitakuwepo na uhakika. Ah, umetengeneza ngoma nyingi sana bro.
Yeah.
Eh, noma.
Kama tena unavyoongelea hivi for Boomplay sasa kuanza ku label and categorize ndio naanza kushangaa, hey, hey, kumbe na hii nilitengeneza, hey, hey, every day I'm like amazed.
Eh. Eh.
Nimezisahau zingine bado wakati naandaa na nini sasa ile catalog ile, yeah.
Kumbe ziko Boomplay tayari. Ah. Eh. Eh. Ay bana, muhimu sana. Tena inabidi waweke na option ya watu kusema top 10 zao, top 20 zao.
Tutatengeneza hizo tena, umetoa idea nzuri sana.
Ah, itakuwa noma sana.
Yeah.
Noma sana. Hiyo ni exclusive interview kwenye simulizi ya P Funk Majani na amekaa na sisi kwenye countdown ya Amplifaya leo na kesho pia ataendelea. Wiki hii nzima amevishwa nyota tatu za Amplifaya na atasimulia mengine mengi ya kujisikia kutoka kwake, ikiwemo Bongo Records, maisha yake pembeni ya Bongo Records na mengine, exclusively na Millard Ayo on Amplifaya.